Halmashauri ya mji wa Tunduma iko mpakani na ina mwingiliano wa watu kutoka nchi zingine za jirani, hivyo uhitaji wa huduma za afya ni muhimu. Serikali inaona ni vema kujenga mradi mkubwa wa hospitali ya wilaya ambao kwa namna moja au nyingine utatatua kero waliokuwa wanaipata wananchi, mradi ambao unategemea kutumia zaidi ya shilingi bilioni 9, ambapo kwa ujenzi wa awali tayari zaidi ya bilioni 2 zimeshatumika kujengea mradi huo. Regina Bieda ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo, anaelezea hisia alizonazo kutokana na ujenzi wa mradi huo.
Hospitali hii inatarajia kuhudumia zaidi ya watu 170,000, kwa maana ni population au idadi ya watu wa mji Tunduma. Kwa sasa hivi Tunduma tunategemea kituo cha afya kimoja ambacho kina uwezo wa kuhudumia watu kama 11,000 hivi. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani mradi huu au hospitali hii ikikamilika, wananchi wa Tunduma watafaidika sana sana.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hilo kutaka kujua ni adha gani walizokuwa wanazipata kabla ya ujenzi huu.
Kama wanawake ukitoka huko Mpemba kufika kule Tunduma unaweza ukajifungulia njiani, ndio hivyo ukapoteza maisha.
Uwepo wa hospitali hapa, jengo hapa, itakuwa imeturahisishia sana sisi wananchi kupata tiba kwa wakati. Kuna wengine wagonjwa wanatoka mbali, wamezidiwa sana. Zamani walikuwa wanapata shida mpaka waende labda Vwawa, wana transfer kwenda rufaa sijui mbele huko, lakini ikiwepo hapa inakuwa ni rahisi, maana wagonjwa wengine walikuwa wanafia njiani.
Hisia za furaha ya kujengwa kwa mradi huu wananchi wanazionyesha.
Yaani mimi kama mimi nimefurahishwa sana sana, kwa sababu watakuwa wameshapunguza kupoteza maisha wanawake wanaojifungulia njiani.
Kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukumbuka kama wananchi wa hapa na matatizo tuliyokuwa nayo, kwamba ametusaidia.
Viongozi nao hawakusita kutoa neno kuhusu umuhimu wa ujenzi wa mradi huu.
Lakini pia hata mataifa ya nje wanaopita hapa na wao watapata huduma hii. Kwa kweli hii hospitali itakuwa na faida, itaongeza uwezo.
Kwa hiyo watapata mahitaji kwa maana ya matibabu sehemu iliyo karibu kabisa na wananchi, na kupunguza ile adha ya mama wajawazito na watoto, ili waweze sasa kupata huduma yao kamilifu na kwa karibu zaidi.
Kukamilika kwa ujenzi wa hospitali hiyo kunategemewa kutatua kero za afya kutokana na mwingiliano wa watu uliopo katika mpaka wa Tunduma.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao